Okay, ladies and gentlemen, brothers and sisters, still shughuli yetu inaendelea na uzuri ni kwamba sasa hivi niko na mdogo wangu mwenyewe. Kuna watu nimewaambia Songwe vinatoka vipaji walikuwa hawaamini. Sisi tunatokea Songwe wote hapa.
Yeah.
Kwenye red carpet kapita pia MC Mnyaki kutokea Songwe.
Ah,
So Songwe in the house.
hatushindi.
Mwamba umefanya performance moja kali sana.
Ah, nashukuru sana.
Umefanya performance kali na nimeona pale kuna maokoto umechukua kashi ngapi?
Ah, si chini ya 50,000 nadhani.
Okay. Kwa jioni ya leo nitaishi vizuri.
Ah, tutajua.
Hii tutajua ina mashaka hii. Anyway, umejitahidi kufanya performance nzuri zaidi ya iliyopita. Huu umekuwa ni utaratibu wako ama leo ulikuwa na vibe lako tu mwenyewe?
Ah, mimi napenda kila siku kufanya kitu, yani kila siku niwe nakuwa.
Okay.
Kwa kila siku nafikiria kitu gani kizuri zaidi. Watu waendelee kufly zaidi. Yani ndio maana ni kama mlima napanda. Kila siku utamu zaidi unaongezeka. Yeah.
Ile midondoko hujaumia sehemu?
Ah, hamna, sijaumia, huwa napiga mazoezi.
Unavunga, wanaume kazi yao kuvunga. Lamata amekuwa ni mtu ambaye anakuinspire sana. Most of the time naona unamzungumzia mpaka kwenye page zako na nini pale, pia kwenye stage umemzungumzia na umempongeza kwamba kaja kubadilisha game ya Bongo Movie.
Yeah.
Ushawahi kumcheki pengine akakutumia hata kwenye kazi zake?
Ah, hapana, sijawahi kumcheki, ila ni mtu ambaye pia huwa anafuatilia akaunti yangu na amekuwa ni mtu ambaye ana like sana.
Okay.
Ana like kazi zangu ya. Na of course alipost clip.
Yes, kuna clip niliona aliposti. That's why nikasema ushawahi kumcheki.
Yeah, alipost. Ya, hamna, hamna, hamna. Sijawahi kumcheki ila nadhani nipo kwenye utaratibu huo. Nataka nifanye kitu akubali mwenyewe mama mwenyewe.
Ah, so kwamba mama mimi I can do this and that and that mpaka aone akubali mwenyewe. Sasa si ndo kashaanza kukubali hiyo clip ameishare kwenye account yake.
Ya, ameshare lakini nadhani kizuri zaidi nitakifanya yeye mwenyewe ataniita.
Okay.
Ya.
Na ndo unachosubiri uitwe.
Ehe, nachosubiri niitwe. Kuna ufalme wake ujue ukiitwa.
Eh bana, anaitwa Mr. Fireman au vipi? Na leo kwenye usiku wa Mbeya Stand Up Comedy episode ya 5 kafanya mauaji pale kama kawaida, na sasa hivi tunapata feedback za watu kwamba jamaa, nimekaa na watu pale wanaulizia like, jamaa anajua na vitu kama hivyo hapo. Una YouTube channel, una Instagram account, maybe utumie mauaya kupitia Jof TV ujielezee, wakiingia kwenye account yake wakupate na wewe.
Okay, mimi kwenye social network kama YouTube natumia Fireman mwenyewe. Lakini pia unaweza ukanicheki hata Instagram natumia fireman_mwenyewe.
Okay.
Yeah, issue kama hizo bwana. Hata TikTok pia ni Fireman mwenyewe. Yani fire moto mani mwenyewe.
Haina noma mzee baba, thank you for your time.
Shukrani Joe TV.
Sasa mama yake ananikubali huyu kijana, kitu ambacho hamjui. Anamtumiaga SMS. Mshukuru sana Febi na wewe mwenzio, mwenzangu mwenyewe Jenas. So big time tuko hapa na mpaka kieleweke.
Yeah.
Oh yeah.